Alafu mshua wako unamletea za kumletea, unamdharau kwa sababu unamlisha.
Hana kitu.
Sometimes waga inarudi ile kutoka kwa watoto wako kuja kwako, Hivi vitu vipo.
Du. Kwa watoto. Inarudi.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba yule bwana mkubwa sisi tunaiangalia katika mfumo kwamba mbona halipi? Kuna namna anaweza akailipa kesho, kuna namna anaweza akailipa leo, lakini tusijue. Ushafanya siza wema mara ngapi wewe? Alafu nikuulize wewe, mara ngapi siza inatokeaga issue unapata hela?
Inatokea nowhere.
Unaelewa vizuri? Wakati mwingine inaweza kawa ni mkopo au inaweza kawa malipo. Mimi nimekuambia tu kwa ufahamu wangu kwa sababu kuna namna siza ukifikiria unaweza ukajikuta unakufuru.
Ah, kabisa.
Ndio wasiwasi wangu mimi.
Kabisa.
Kwa sababu tunasema au hayupo. Umeelewa?
Namna gani pale?
Namna gani pale? Yupo. Yupo.
Unajua Umenisaidia.
I hope nimekusaidia kidogo.
Kuna jamaa mmoja nilimuona kwenye haya mavita vita. Yani kaua wameua watoto wadogo wa kike vidogo vizuri vya kike vibinti. Kauawa mke afu baadaye kauawa mama. Nilijaribu kuvivaa viatu vya yule jamaa KP.
Hukuvielewa.
Hivyo fikiria mama yako mzazi, vitoto vyako vizuri zuri vizuri namna hiyo, vibinti viwili, Mke wako, Wewe ndio baba uko pale, what is left for you in life?
Nakuelewa. Nakuelewa sana.
Yaani umebaki na nini?
Nakuelewa.
Akasema jamani, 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 jamani.
Kwani sasa si inaondokaga familia, anaweza hata kwenye ajali.
Bora unajua KP, bora ajali.
Kuna, okay, sawa.
Sasa mimi hoja yangu ni kwamba ajali ni ajali. Lakini unaona kabisa jamaa yule pale, muonevu yule pale.
Muonevu yupo.
Jamani, Mwenyezi Mungu uko wapi?
Ulizisikia zile za Rwanda wakati ule? Wakati wa mauaji ya Kimbari.
Au ile ya Kimbari.
Ulikuwa unazisikia zile hadithi za mama mjamzito anatumbukizwa, anatumbuliwa na mti, ule ukatili ule
Can you imagine? Kitu situation kama hiyo.
Umeelewa ile? Najua unajiuliza mengi, lakini brother usipate tabu. Yupo, anaona, anajua na hashangai.
Okay.
Ngoja nikupose mdogo wangu. Usifikie anashtuka. Yaani kalamu ilishapita, anajua each and everything.
Anawajua.
Na ana control, anadhibiti kila kitu. Hafanyi unavyotaka wewe afanye.
Anafanya kwa utaratibu wake yeye.
Anafanya kwa utaratibu wake yeye. Halipi namna ambavyo unataka wewe akulipe. Vinginevyo babu tunatoleanaga laana, tunatoleanaga sana laana, unajua?
Kabisa.
Ndio, ingekuwa kila mtu anapinduka. Sawa. Unajua kuna mtu ambaye nitakupa mfano mmoja mdogo, sio mbaya, si utaji, sitomtaja sana. Kuna watu walimuona mtu kama kiongozi mtu fulani.
Usilete ukorofi Masudi.
Umeona?
Usilete ukorofi Masudi.
Kuna mtu yani, alafu sasa watu wote kama wakawa yani, lakini sasa Caesar bro, yani kuna, yani ndio hivyo.
Ishakuwa.
Unaelewa? Sasa ukitaka kwenda deep unaweza kusema, kwani ina maana haoni mpaka bro. Yani kuna vitu vingine huwezi, yani ishakuwa hivyo. Na hatujui. Nikuongezea hadithi nyingine.
Nipe, nipe, nipe.
Siasa. Kuna watu wakubwa wawili walipewa ndoto. Mmoja alipewa ndoto. Akaambiwa nenda mji fulani, kamsaidie mtu. Nenda nyumba fulani. Nilisikia hiyo hadithi, kuna mtu aliitoa. Wale mabwana wakatoka. Walipotoka pale, akapuuza yule jamaa. Ikarudia tena ndoto vile vile.
Ikarudi.
Sawa. Ikaja ndoto tena. Sikia bwana akaamua, akaenda kwa rafiki, bwana nimeota mara mbili kuhusu naambiwa nenda sehemu fulani kamsaidie mtu fulani. Basi wakatoka wakaenda, ni kama umbali kutoka Dar mpaka Dodoma. Wakafika Dodoma, maki walikuwa wameelekezwa mpaka nukta ya kumpata yule mtu. Walipofika pale wakamuulizia, eti jamani tunamuulizia mtu fulani. Watu wakasema, ha? Mnamuulizia mtu fulani, mbona mtu mmoja mlevi wa hovyo? Umeona? Ilikuwa ni hadithi ambayo imetokea Maka. Maka. Umeelewa? Basi wakamwambia tupelekeni, pamoja na ulevi wake tupelekeni Tumuone.
tumuone.
Umeona bana? Na alikuwa amepewa maelekezo yule.
Sasa walipofika kule, bwana hodi, karibu. Fulani tumemkuta. Fulani nafikiri walimkuta mkewe. Ndio yupo. Basi akatoka pale akamwambia, bwana sisi tumeelekezwa tukupeleke sehemu. Sasa kwamba mbona apelekwe hija. Unaelewa? Sasa hija mimi sijawahi kusali na miaka kama 30 hivi. Umeona?
Naanzia wapi?
Naanzia wapi mimi? Alafu yani mimi mtu wa mtungi, yani fujo zote unazosema mimi nipo.
Sio mambo yangu.
Sio mambo yangu, ambayo twende. Walipofika yule jamaa, walipofanya ibada, akafa. Yes. Yani akafa. Wale zikafanyika taratibu za mazishi nini, wakarudi kwa mkewe. Sasa unajua kuna ile ambapo sasa wewe unajiona wewe mcha Mungu, unajiona wewe unafanya sawa au mtu mzuri kwenye jamii, si ndio? Yaani watu wakikuona wanakutafsiri hivyo. Sasa wale wakarudi wakamwambia bana, kwa sababu of course kiimani kafia sehemu nzuri. Sawa, kwa mujibu wa kwa utaratibu wa kiimani ya Kiislamu. Sawa. Yaani kama vile Siza ufe ukiwa, yani kuna tofauti ya Siza, haijalishi ni dini gani. Mfano mtu akifa akiwa kwa mchepuko. Unajua?
Yes.
Kuna tofauti na akiwa kafa akiwa kanisani. Uongo kweli?
Na siku hizi kwenye social media kuna clip nyingi sana zinatembea za tena nyingi nimeona sana za upande wa Waislamu ambayo unakuta shehe anaswalisha
alafu
anakufa pale, yani namna ambavyo bwana bwana yani kafa vizuri.
sasa Siza hiyo Na wewe unajua kabisa hiyo pamoja na Siza hata tukiwa kanani Siza mtu akifa yuko ameenda kwenye ibada Jumapili kanisani. Si sawa na ambaye umesikia gesti.
kafia Kabisa na mchepuko. Kabisa kabisa.
Kwanza hata ndugu zako wanasikia raha alikuwa kwenye ibada, yani kwa imani ile kwamba yani amekufa akiwa amemwelekea anahangaika kumtafuta Mungu.
Yes.
Sawa bana. Kwa hiyo yule jamaa akarudi kwa mkewe baada ya kushughulika na nini, anambia mtuambie huyu jamaa ni nini habari zake? Kwa sababu mwisho wake umekuwa ni mwisho mzuri sana, yake.
tofauti na maisha Aliyoyaishi.
Bibi yule mwanamke akamwambia bana, huyu jamaa hapa nyumbani kwetu, nyumba ya pili, kuna mjane. Huyu mjane amefiwa na mumewe miaka mingi sana, na watoto kama watatu hivi.
Okay.
Huyu jamaa mume wangu mimi alikuwa kila akipata hela anaigawanya nusu, tunakula sisi, nusu anakwenda kuwapa wale yule malaika wale watoto ni yatima. Pasipokuwa na mchumaji baba, wale watoto ni yatima.
Huyo ni mlevi sasa.
Mlevi huyo.
Alikuwa anafanya hivi.
Anakwambia. Umeona? Yaani tatizo lake ni anakula mtungi.
Shida yake ni mtungi.
Mtungi, umeelewa? Lakini ana huruma.
Ambao unajua KP wapo watu wengi sana wa staili hiyo unajua. Yaani ana udhaifu fulani lakini ana vitu vyake vingi sana vizuri, na bahati mbaya unakuta jamii inamhukumu kwa ule udhaifu mmoja.
Kwa sababu inaweza kawa haimuoni pia. Na kinyume chake pia kipo Siza, kuna mtu unamkuta anashinda msikitini au kanisani lakini ana roho mbaya, hana huruma.
mshenzi, Kabisa.
Kwa yule jamaa ile kile kitendo cha kumhudumia yule mjane na watoto wake,
ndio ile yule jamaa kule akaambiwa bwana kamtafute,
kimemtia tiki.
Du.
Kwa hiyo sijui unanielewa eh? Nimejaribu kukupa hiyo ya pili pia, yani uweze kupata picha ya yani tunachokiona tusichokiona na hivi.
Na hapo unajua KP sasa umenifikirisha nikuulize swali jingine.
Niulize.
Kuelewa kwa mfano kwenye Uislamu kutoboa kuingia peponi.
Utamtafutia matatizo. Hilo jibu lake hilo sina. Jibu la hilo sina.
Nalo Shubamiti. Kutoboa Masudi kuingia peponi. Tutaingia kwa sababu hatuna dhambi kabisa, we are clean. Au kwa sababu ukipigwa mzani mazuri ni mengi, mema ni mengi kuliko maushenzi tulionayo.
Ndugu wangu una akili.
Qurani inasemaje?
Umetaja mzani. Uzito wa mzani ni jambo la msingi sana. Kwa sababu unatajwa mzani kwenye vitabu au kwenye kitabu. Mzani unatajwa.
Okay.
Kwa issue ya mzani unatajwa. Umeelewa eh? Kukujibu hiyo haraka haraka. Lakini Kingine kuna rehema. Nishakwambia siku moja nadhani. Yani kuna swala la mwenyewe anajua, unajua mwenyewe na unajua sisi ndo hatuwezi kujua kupiga hesabu zote, lakini mwenyewe unaambiwa hata yani ule wema wa uzi, unafahamu katani uzi ule, yani tuseme kamba ya katani, ukichukua ile faiba moja, ukikata kile kidogo kile, anajua. Umeelewa? Kile uzuri au baya anajua, hata kama ni dogo au kubwa anajua. Yes. Kwa hiyo hiyo ya mizani kubwa kwa kiasi kikubwa, ndio maana unajua sasa kwa sababu ukiangalia ishu ya mizani Siza, maana yake inahusisha huruma ya mwenyewe. Yaani mwenyewe anasema ah, umejitahidi. Umeelewa? Yani Umenipata eh?
Pambana.
Kwa mfano kama hiyo ambayo nakwambia ya huyu ambaye nimekupa hadithi, ishu sio kusali tu peke yake. Umenipata? Na yani wewe unawafanyia nini watu wanaokuzunguka?
Yes.
Umeelewa? Ndio maana wakati tunaanza kuzungumza nikwambia kuhusu unapozungumzia mema anakufanyia nani? Wema anafanya mtu. Na ubaya anafanya mtu.
Manake na kipimo chako kwa Mwenyezi Mungu pale pale.
kinapimwa kutokana na hiyo. Wewe si unaijua hiyo ya tena nadhani kwenye Biblia kama sikosei, hiyo ya kwamba nilikuja na kiu Ukunipa maji.
Ukunipa maji.
Manti, Mungu ana shida ya kunywa maji. Yaani maana yake anakwambia nilikuletea mtihani, nilikuletea watu. Bora mbona umeamka na mzuka wa nani sana? Unakaribia kuna nini?
Nakuwa kama mlevi yule. Dakika za jioni.
Jioni.
Napiga
Unashtuka. Jamaa leo kaniibukia.
Basi ngoja nikutoe huko.
Nitoe.
Nakutoa huko. Turudi duniani.
Nipitie message moja.
Ah, walete, walete, walete.
King nani? King nini sijui bwana jina lako nawe. Gumu mwanangu. King Film. Anasema sasa shetani analaumiwa nini? Kumbe yeye ndo anaratibu kila kitu. Hapa nako kuna shule kubwa sana inatakiwa lazima wakubwa ndo watoe hii elimu. Unapata? Hivi unajua Siza, kwa message ya King Film. King Film nimelipata vizuri jina lako mshikaji wangu. Hivi unajua kuna mtu mmoja nilimsikia anasema yeye anataka yani itakapofika siku ya ile siku ngumu, yeye anataka kuweka bato kwamba mimi sikutaka kuwepo duniani.
Siku ya hukumu.
Umeelewa? Anataka kuweka bato kwamba mimi bwana sikiliza bwana. Mimi sikutaka.
Unyewe mkanileta. Alafu mnakuja mnanihukumu tena.
Lakini sasa unajua hii sasa hizi ni fikra zangu. Sawa? Kwamba hivi unajua Siza inawezekana. Nafikiri nisiende huko.
Wapi?
Niende
Mbali sana. Wewe twende. Umepaogopa?
Kama napaogopa hivi.
Twende baba. Twende Masudi.
Lakini hebu nijaze.
Twende Masudi. Unajua Masudi wewe. Masudi, kwanza wewe ni mtu ambaye
hivi unajua Siza inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kwamba sisi. Inawezekana sisi Siza. Kwa sababu kumbuka aka kakipande kanakoitwa dunia. Sawa. Sawa. Aka ni kadude ambako tuko kwa ajili ya mtihani, si ndio? Lakini si utajiuliza kwa nini tunapewa mtihani? Yaani ilikuwa kuwaje? What happened? Mpaka tukasukumwa hapa alafu umeelewa? What are you doing? Where are you going, Masud? Where are you going, Masud? Inawezekana Siza. Katika neno agano, unalijua neno agano?
Ndio.
Sizungumzia agano la kale au agano ni jipya, nazungumzia neno agano, maagano.
Ni kama nini Masudi?
Okay, inaeleweka. Unajua inawezekana Siza, sisi kila binadamu inawezekana.
Mzee, mbona CD na NASA?
CD na NASA. Kwa sababu si tunafikiria.
Sawa. Na ni ruksa
Ni ruksa kutafakari.
Kutafakari. Ni ruksa. Maadamu sikufuru.
Unajua kwa mtindo, kwa mambo yanavyokwenda inawezekana Siza, sisi kila kiumbe kiliulizwa unataka kwenda kuishi muda gani?
Masudi.
Ila sasa hivi ile kumbukumbu imeondolewa.
haipo,
Nasema inawezekana.
Masudi.
Nasema inawezekana.